Taasisi ya Tiba ya Mifupa na Ubongo kwa mwaka 2023-2024 imetenga jumla shilingi bilioni 55.9 ili kuboresha huduma za tiba na shughuli za uendeshaji katika kukidhi matarajio ya wananchi ndani ya nchi na kufikia viwango vya kimataifa na kuvuka utalii tiba, ikiwemo kuanzisha huduma mpya tatu za kibingwa kibobezi ambazo bado zinasababisha rufaa nje ya nchi ikiwemo kiharusi na baadhi ya vifafa. Hayo yamebainishwa jijini Dodoma na mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya MOI Profesa Abel Makubi wakati akitoa taarifa kwa waandishi wa habari kuhusu utekelezaji wa majukumu ya MOI kwa kipindi cha miaka miwili na mipango ya mwaka wa fedha 2023-2024.
Na ongezeko kidogo la wagonjwa ambao wanahudumiwa katika taasisi ya mifupa na ubongo MOI. Hata hivyo, ningependa niainishe maboresho makubwa ambayo serikali zetu zimefanya hasa ndani ya hii miaka miwili. Hizi nimezigawanya katika makundi mawili. Kuna huduma ambazo zimekuwa zikiendelea na sasa zimeboreshwa na kuimarishwa. Mfano, kubadilisha nyonga kwa maana ya total hip replacement. Tumeweza kuhudumia wananchi 363 nchini ambao walifika katika taasisi yetu MOI. Kubadilisha magoti, yani total knee replacement 320. Na kama alivyosema mkurugenzi, kuna wananchi hawajui kama hizi huduma zinatolewa MOI. Na hata leo asubuhi tu nimepata message ya mwananchi mmoja ambaye na mama yake kijijini akisumbuliwa na maumivu ya magoti, lakini hajui kwamba nchini hapa serikali imewekeza hii huduma katika taasisi yake ya MOI Muhimbili. Vile vile tumeweza kufanya upasuaji mkubwa wa mifupa ya kiuno, yani pelvic acetabular surgery kwa wagonjwa 192. Vile vile wagonjwa
Katika hatua nyingine, taasisi ya MOI imetekeleza majukumu yake kwa kuboresha maeneo ya huduma za upasuaji wa kibingwa bobezi ambapo jumla ya wagonjwa 14,574 walifanyiwa upasuaji ikilinganishwa na wagonjwa 13,618 waliofanyiwa katika kipindi cha mwaka 2019-2020 hadi mwaka 2020-2021, ikiwa ni ongezeko la asilimia 3.4.
Vile vile tunaenda kuhakikisha kwamba kuna baadhi ya kifafa ambacho kilikuwa hakitibiki, mwananchi anakunywa dawa tu, kinaweza ikatibiwa pia kwa njia ya upasuaji. Hii itakuwa ni huduma mpya kwetu. Lakini mwisho pia tunaenda kuanzisha upasuaji wa kiuno kwa njia ya matundu, yani hip arthroscopy. Vile vile katika mipango yetu mikuu ni kukarabati taasisi ya MOI, na kama nilivyosema na miaka 26 sasa, baadhi ya majengo kidogo yanahitaji ukarabati na upanuzi. Wananchi wamekuwa wengi, wanajaa pale, inabidi tuhakikishe kwamba tunatafuta njia mbadala ya kuongeza maeneo ya kuwahudumia sasa wagonjwa wa nje. Vile vile ujenzi mpya tunategemea kujenga OPD ambavyo vitakuwa na vyumba 30 vya kisasa ili kupunguza.